Hello guys, karibu katika channel yetu ni Rwakita Technology. Leo tutajifunza namna ya kuinsert reference. Labda umeandika kitabu chako ni research au ni essay writing. Sasa unataka insert reference baada ya kumaliza kazi yako. Reference ni zile source ambazo umetumia wakati unapata yale majibu ambayo umetumia. Sasa kuna namna ambayo tunaweza tukainsert kwa kutumia Microsoft Word. Then utafungua Word yako. Maybe utachukua kazi mojawapo ambayo labda umeshaiandaa kwa ajili ya kuinsert reference, na baada ya hapo utaenda kwenye page ya mwisho. Sasa jinsi ya kuinsert reference kama hii hapa. Let's say tutaenda kwenye page ya mwisho au hata hapa hapa unaweza ukainsert reference nyingine, then utaingia kwenye references, that is the toolbar, reference, then insert citation, that is add new source. Kwenye add new source hapa mwingine unaweza ukawa unatumia kitabu au ukawa unatumia umetoa source zako kutoka kwenye Google. Kwa hiyo kama ni Google utatumia website, au kama ni kitabu utatumia vyovyote. Kwa hiyo mimi Google nimetumia, labda nimetoa source yangu kutoka Google. Kwa hiyo hapa author itategemea labda ni Asilami web page, labda ni education.com, then site website labda ni www.education.edu. Then year labda source yetu tumeipata kutoka 2019 ambayo ilikuwa posted mwezi wa pili maybe July, then tarehe 2. Uniform Resource Locator itakuwa inaanza na HTTP then /www.edu.edu education, okay, .education. This should be double slash then .edu. Kama kuna vitu vingine unahitaji kuexpand kwa kuzidi kuongeza, labda version ya hiyo uliotumia source, labda version 1.5, then short title. Short title ni inaweza ikawa biography, bibliography au reference. Kwa hiyo sisi tunaandika reference, then hapa assessed year, ya mwaka ambapo umeassess labda ni 2020, tarehe kama ya leo tarehe 12 labda mwezi wa 12. Then medium umetumia nini? Medium nimetumia maybe device, labda mwingine ametumia document, ametumia nini? Sasa mimi nimetumia computer ya na mambo mengine kama hayo. Na baada ya hapo utakuja uta click OK. Baada ya click OK itajiweka kama hii hapa. Sasa ukitaka kuexpand zaidi uta click bibliography, then click reference. Inaweza ikawa works cited, bibliography au reference, lakini kazi yetu sisi ni reference. Kwa hiyo reference yetu itatokea kwa namna hiyo. Karibu tena katika channel yetu ni Rwakita Technology. Tunajifunza teknolojia kwa ridhaa ya lugha ya Kiswahili. Asante.